Kwa Yesu kuna raha. Mbona niseme kwa Yesu kuna raha? Yesu si mwanadamu aseme uongo. Akiamua kutenda, anatenda. Akiamua maisha yako yanabadilika, yanabadilika complete. Sikia hiyo, yanabadilika complete. Na hiyo ni kizungu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jua hivi, hiyo nayo sikosangi kusema. Mimi sikusoma, lakini Yesu amenipa masomo ya kutosha. Nilipomkubali Yesu akaingia ndani yangu, nimeona akitenda miujiza. Hata pia wewe ukiamini, hata kama haukusoma, sikia, atakupa vipawa na utaona haya na utamwaibikia binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kwa Yesu hakuna ungwana. Kama ni maombi, omba kana kwamba utaomba tena. Kupitia ile maombi utashinda vita. Kupitia ile maombi utashinda wachawi wa Kisii, Ukambani, Uluyani. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Wajua nini wanangu? Mimi vile niko hivi, walikuwa wamenipangia mauti, lakini Yesu hakuwa amepanga hivi. Ikiwa kuna mtu amepangiwa mauti hapa, sikia, hautakufa kwa jina la Yesu. Na siogopi kusema hii. Wakati nilikuwa kwa usichana wako, kumbuka hivi, anti yangu aliniambia kana kwamba wewe ukifa hautashikwa karibu na boma yetu. Mbona alisema hiyo? Alijua niko na ukimwi. Believe what? Ndio maana nasema kwa Yesu sitoki. Kwa Yesu kuna raha. Bwana Yesu asifiwe. Believe what? Nilipoolewa na mchungaji kuenda kupimwa, sikuona ukimwi. Kumbuka watu wa nyumbani walikuwa wanasema huyu anaungua ukimwi. Na nakumbuka nilikuwa na kidonda kwa mguu. Mpaka mchungaji akaniuliza, ni nini inaendelea kwa maisha yako? Nikamwambia pastor, sijui. Je, si afadhali uongee na Mungu wako usikie ni nini anasema kuhusu mimi? Bwana Yesu asifiwe. Kitu mtumishi aliniambia, ukiamua kumkubali Yesu, hayo magonjwa yataisha. Hiyo uvimbe kwa mguu itaisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuchukua muda sana. Mubarikiwe kwa jina la Yesu. Karibu pastor.
Amen. Wale wote wako chini, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, chochote kilikuwa kimeipwa ndani yenu, chochote kilikuwa kimetolewa ndani yenu, loose, kila kitu kilikuwa kimewekwa ndani ya huu mwili, loose, kila kitu kilikuwa kimejengwa ndani ya huu mwili, loose, kila ukuta uliokuwa umejengwa ndani ya huu mwili, loose, kila anga ilikuwa imewekwa ndani ya huu mwili, loose, kila mauti ilikuwa imejengwa ndani ya huu mwili, loose, kila madhabahu iliyojengwa ndani ya huu mwili, loose, naipiga na ikosesa uhai mara moja kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi muishi, pokea ukombozi uishi kwa jina la Yesu. Hakuna mauti. Pona na upokee ukombozi. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Loose. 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 Hiyo roho ikose uhai, mauti. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Ona hiyo. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Hiyo nyoka ikufe haraka. Ikufe. Moja, mbili, tatu. Jesus. Time. Pokea ukombozi uishi kwa jina la Yesu. I set you free.
Wewe ukajua kile kimewekwa ndani ya mtu mpaka wakati Yesu amekitoa. Inua huyo naye aishi. Loose in the mighty name of Jesus. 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 Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kazi Yesu ametuitia. Hatuwezi tukachoka. Bila hawachoki kutafuta maisha yako, hatuchoki kutafuta Yesu tukuokoe. Msaidie huyu pia naye asimame.